Karibu mwanangu. Unasoma wapi? Mobamba. Mobamba High School iko wapi?
Kwenda Kiamu kama Gesusu huko ndani.
Karibu.
Naitwa Edi, nilifanya last year, then sijui mbona au kama sikumaliza pepa zangu kujaza.
Haujui? Haujui mbona?
Siku wakati ilikuwa inaniishia kwa kufanya pepa, nilifanya last year. Kungoja matokeo nikapata niko na B minor. Sasa kuangalia course nilikuwa nataka nikae daktari, ikanikosa, ikakataa kuingiana. Nikarudi, ikabidi nirudi tena shule. Principal akaniambia nirudi for free. Nikaingia shule for free, ninasoma sasa inaenda kufanya mtihani November.
Okay. Ulipata nini kwanza?
Nilikuwa na B minor last year.
B minor.
Yeah.
Nataka niwaulize, ni wapi mwalimu ashaambia mtoto rudi usome free 1 year? Hakuna, si ndio? Na sio rahisi. Na wanaambia watu tafuta roho, ukipata roho, ukitamani kurudia masomo watakuita for free. Hiyo B minus sio rahisi apate, sio rahisi mtu apate, si ni kweli? Wale wanatumia nyota yake, atakaporudi afanye nao tena mtihani, mean score ya shule itapanda. Because masomo yake si mbaya. Angepata D for dog, wangeambia lipa fee. Angepata C minus, wangeambia lipa nini? Fee. But because alama yake haikuwa mbaya, anakaribishwa for free. Njoo tu usome nasi, usilipe chochote. Watoto waliopata A kwa KCPE walisomeshwa na benki bure for free, na walifanywa shopping na benki for free, walipewa pocket money na benki for free, because alama yao ni nzuri. Mwanangu, nenda upate A.
Amen.
Imagine safari hii unasoma bila kuwa na tatizo la fee. Sasa soma na changanya na roho ya kupita, pata A.
Amen. Amen.
A!
Amen.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Yaani umeregeshwa kwa shule, certificate yako itatoka for free. Pata A.
Amen, Pastor.
A!
Amen.
Nimekupa mara tatu, mara ya nne.
Amen.
A!
Amen.
Neno lete. Wewe waweza Bwana, wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza. Ninakupenda Bwana, ninakupenda, ninakupenda Bwana, ninakupenda. Unanijua Yesu, unanijua, unanijua Bwana, unanijua. Nitangulie Baba, nitangulie, nitangulie Bwana. Umenifurahisha na kitu kimoja. Bwana sifiwe. You have a vision. Yeyote ambaye ako na maono kwa kile ambacho anafanya, Mungu anatimiza maono yako.
Amen.
Usifanye biashara na usisome, usiende kwa kazi na una maono. Weka vision mbele. I told God, na nikaambia kanisa, nikiwa na washirika watu watano kanisa langu, nikaambia washirika, Saa yaja, this church will be the biggest church in Kisii. Huko nimepita. This church now is the biggest church in Nyanza. You will see na macho yako. Maono hayahitaji pesa. Maono hayahitaji watu wengi. Maono hayahitaji masomo. Maono yanahitaji imani na roho. Kwisha. Imani na roho. Unaweza ukasema siku moja nitajenga nyumba hapa kwa kijiji chetu, hakuna mtu atatoshea. Na unajenga hiyo nyumba because you had faith. Faith plus vision equal to success. Wakati unalima ukisema leo jioni nataka nitoke kwa shamba, lakini imefika pale unalima na unafanya bidii kwa sababu kuna mahali unalenga. Usipoweka kamba mahali pa kufikia na jembe, unaweza ukalima na ukaiachana hapa na ukatoka. Kinachofanya unatoka hapa mpaka kule because you had faith na vision kwamba leo ikifika saa 5 jua likiwaka sana nimefika kule na nishamaliza natoka. Sasa utafanya kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii. That is why Pastor Gillack anajenga kanisa kwa bidii. Saa hii hata ukiniambia Pastor Gillack, si umefika umejenga nyumba ya maana hiyo wing ya kwanza, si ulete gari lako kabla Disemba. Nishaweka vision yangu na Disemba. Kwanza kuna kanisa ninafunika hapa wing 2 na kuna kitu kingine nafanya. By December mtaiona kwa macho. Sisemi saa hii. Wewe nishawaambia. Niliwaambia nikifunga microphone, si ndio? Kwa sababu najua watu wa TV na YouTube ndio sijawaambia. Sasa huwezi kunichanganya na sherehe ya nyumbani kwetu wa Disemba. Sherehe ikae, nifanyie Mungu zake kwanza. Nisha set vision fulani kwamba lazima itendeke kwa Mungu wangu kabla Disemba. Naomba hata wewe by December uitwe mbarikiwa, mbarikiwa, mbarikiwa. Mwanangu, nenda upite na alama ya A.
Naam. Amen. Amen.